Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo hapa jijini Nairobi kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye kabla nitamatishe hii kanda nitakuwa naingia kwa sehemu ya kuchanganua moja kwa moja vile siasa ziko. Naomba tu kaweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda hii kwa sababu naileta chini ya dakika 10. Sasa kamenuka. Chama cha ODM ambacho ni cha Raila Odinga kimeonekana kumuruka Rais William Ruto. Ni kivipi ODM imeruka kiongozi wa taifa? Hayo ndio naenda kukuelezea. Kuna kanda naomba kuiweka hewani tusikize vile msomo umeweza kutolewa na kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed, na tutakuwa tunaangalia ni kivipi, kisha baadaye sababu ni zipi ambazo zimechangia hayo yote kuafikiwa. Lakini kabla niweke hiyo sauti ili tusikize, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama tukabidhi a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, unapotazama kitufe kiko hapa chini kimeandikwa subscribe. Ikikuandikia subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Lakini unapotazama kama umeandikiwa subscribed, wewe haustahili kusubscribe tena, ila tu you are already subscribed. Kile ambacho utatukabidhi ni a like katika kanda hii, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante. Without wasting your time, back to today's analysis. Kuna finance bill ama mswada wa pesa mwaka wa 2025 mwaka 2026 ambao utafikishwa katika bunge la kitaifa. Sasa Junet Mohamed ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa, ametoa msomo kwa executive. Executive Rais William Ruto na mawaziri, hiyo ndio executive, because at the moment we have three arms of the government. Mambo ya bunge ni kando, executive ni kando, na judiciary, masuala ya mahakama kando. Sasa naomba tusikize vile Junet Mohamed ambaye ni wa Raila Odinga. Najua kila anazungumza Raila anakielewa. Sasa wameruka, wamesema mambo ya kuhusiana na finance bill 2025 2025 26 wao hawapo. Tusikize.
And finance bill does not belong to Parliament, Mr. Speaker. For the record, finance bill belongs to the National Executive through the Treasury, Mr. Speaker. And the owner of the finance bill is the Minister for Treasury, Mr. Speaker, in charge of Treasury. So, Mr. Speaker, this Parliament has suffered enough for the last 2 years by carrying burden for the executive, Mr. Speaker. We are not members of the executive. We are a legislative arm of government. Mr. Speaker, it is not the business of this House to increase any tax. It is the business of Treasury, Mr. Speaker. We are here to safeguard the interest of the public, Mr. Speaker. And our work is very clear in the Constitution, Mr. Speaker, that we are supposed to do legislation, oversight, and representation. I want to ask my colleagues, Mr. Speaker, let us desist from defending and protecting the work of the executive in a manner that's not legislative. Let us wait until the executive brings their ideas and their proposals to the floor of this House when we are going to have our say and when we are going to have say whether we agree with them or we disagree with them, Mr. Speaker.
Umesikiza vile amesema wao wamejiondoa kwa finance bill ambayo inaenda kufikishwa katika bunge la kitaifa, na kusema hiyo kazi sio yao kama wabunge, ila tu ni kazi ya executive, ni ya Ruto na waziri wake wa hazina kuu. Tena ameongeza akisema ya kwamba watahakikisha ya kwamba interests za wananchi zinaenda kufuatiliwa. They are going to safeguard the interest of the public. Na amesema ya kwamba mambo ya finance bill sio masuala ya bunge la kitaifa, na kusema ya kwamba we have suffered enough. Yaani tumeyapitia ya kutosha kubeba msalaba wa executive, na sasa hivi bunge haiwezi kufanya hayo liwe liwalo, liwalo na liwe, na kutetea executive kila wakati imetosha. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within the sentiments made by minority leader in the National Assembly, Junet Mohamed. Sababu ni zipi wabunge wa chama cha ODM na wengine wamejiondoa ama wanajiondoa kwa mswada wa pesa mwaka 2025 mwaka 2026? Sababu ni zipi? Number 1, wabunge wako tayari kutupilia mbali mswada wa pesa 2025-2026 ikiwa mzigo utawekwa kwa wananchi kwa kutoza ushuru mwingi. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Wamesema kama wabunge ndio tunaelewa pesa zinahitajika katika taifa letu la Kenya, na pesa hupatikana kutoka ushuru ambao unakusanywa kutoka kwa wananchi. Lakini ikiwa mnaenda kuongeza ushuru zaidi ya kiwango kile ambacho kinahitajika katika taifa letu la Kenya, tuko tayari kama wabunge wa chama cha ODM na wengine kukataa mswada huo 2025 2026, kwa sababu amesema yeye mwenyewe, we are going to safeguard the interests of the public. Number 2, kwa nini wabunge wametishia kujiondoa kwa mswada huo ikiwa ushuru utapandishwa? Wabunge wasilaumiwe, ila tu executive ilaumiwe na wizara ile ya pesa, ila sio wao wenyewe. Kwa sababu gani? Hawataki kupitia yale ambayo walipitia mwaka jana. Ndio maana akasema we have suffered enough carrying the cross that belongs to executive. Yaani tumechoka, imetosha kubebeshwa msalaba wa executive. Last year June, wakati mswada huo wa fedha ulifikishwa katika bunge na kupitishwa hapa na pale, wengi walitembelewa. Tukashuhudia maandamano ya Gen Z yakifika katika bunge la kitaifa. Sasa hawataki yale ambayo walipitia mwaka jana wayapitie tena. So that is why they have distanced themselves kutoka kwa shida ama changamoto hizi ambazo huenda zikashuhudiwa tena. Yaani ikiwa ushuru utapandishwa, wasilaumiwe kama wabunge. Kumaanisha wabunge wa ODM wao wamejiondolea lawama tayari kwa mswada ikiwa utapandishwa ama ushuru utapandishwa humu nchini. Najua sasa hivi tunajua Raila Odinga anashirikiana na rais wa sasa, lakini kwa kusema ukweli, hata vile Sifuna nilimuona akimsomea rais wakiwa katika mazishi kule Siaya, wakati Raila Odinga aliposimama Hakuzungumza chochote. Junet Mohamed naye amezungumza kuhusiana na executive, hatujamuona akizungumza, kumaanisha anaelewa, huenda anawatumia hawa kusema kufikisha message hapa na pale, hii hivyo hivyo. You never know, that is how politics is. What do you think? Kulingana na wewe, sababu ni ipi ambayo inachangia wabunge wa ODM na wengine kukataa ama kujiondoa kwa mswada ambao utafikishwa katika bunge la kitaifa 2025-2026? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Bye bye for now, ladies and gentlemen, be blessed.